Wa mbolea katika utoaji wa huduma zake, ambapo inasajili wafanyabiashara wa mbolea, ambapo wafanyabiashara wanafanya maombi yao online kupitia mfumo wetu ambao unapatikana kwenye address ya fis.tfra.go.tz. Wafanyabiashara wakiingia hapo, kama ni mfanyabiashara mpya atajisajili kwa kujaza fomu ya usajili wa kuomba leseni. Baada ya mfanyabiashara kupata leseni, anakuwa anaweza sasa kulogin kwenye mfumo wetu wa mbolea, ambapo anapata huduma zingine kama kusajili mbolea, kwamba mbolea ili itumike nchini kwetu lazima iwe imesajiliwa na mamlaka. Zaidi ya kusajili mbolea, wafanyabiashara pia wanaweza wakaingia wakaomba kibali cha kuingiza mbolea kutoka nje ya nchi, kutoa mbolea nje ya nchi, kwa kuwa nchi yetu inaingiza mbolea kupitia bandari, pia tunahudumia nchi jirani. Kwa hivyo mamlaka pia inatoa vibali vya kutoa mbolea nje ya nchi ambavyo wafanyabiashara wanaomba kupitia mfumo wetu wa mbolea. Mfumo wetu pia unatumika katika kazi nyingi za mamlaka kwa pamoja na inspection na ukusanyaji pia wa takwimu za mbolea nchini. Kwa hapo tunapata matumizi ya kiasi cha mbolea, matumizi ya mbolea nchini, aina za mbolea zilizotumika. Mamlaka pia inatumia mfumo mwingine wa kidigitali, mfumo wa ruzuku ya mbolea. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Kilimo imeikasimisha Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania jukumu la kusimamia ruzuku, hivyo na serikali iliamua kutumia mfumo wa kidigitali katika utoaji wa ruzuku kuhakikisha ile efficiency inakuwepo na kupunguza udanganyifu. Kwa hivyo mamlaka ina mfumo wa pili ambao ni mfumo wa kidigitali wa ruzuku ya mbolea. Mfumo huu unatumika kusajili wakulima na pia kusajili wafanyabiashara walio katika mpango wa ruzuku. Unasajili mbolea ambazo zipo kwenye mpango wa ruzuku, unaweka bei za hizo mbolea na kiasi cha ruzuku ambacho wakulima watatakiwa kulipa na serikali kiasi inachochangia. Kwa hiyo mfumo wa ruzuku jukumu lake kubwa ni unatumika kuuza mbolea. Wafanyabiashara wanatumia application special ambayo inaunganika na huo mfumo wa ruzuku kuuza mbolea kwa wakulima kwa bei elekezi iliyopangwa na serikali. Kwa hivyo mkulima akifika anatoa namba yake ya mkulima aliyosajiliwa, aliyopatiwa na mfumo wetu, anauziwa mbolea kwa kutumia ile namba yake na atalipa tu kiasi ambacho kimeelekezwa na serikali cha yeye kulipa, kiasi kilichobakia mfumo unafanya calculation na unatoa, serikali itafidia hiyo kama ruzuku ya mbolea. Mamlaka inatumia mfumo wa ruzuku katika kutekeleza mpango wa ruzuku, na katika mpango wa ruzuku mkulima anasajiliwa, anapata namba ya mkulima. Mkulima akishakuwa na namba yake anaenda kwa wakala, ambaye wakala pia amesajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku na kupewa namba maalum kwa ajili ya kuuzia mbolea. Na wafanyabiashara wa mbolea wanatumia application maalum iliyotengenezwa ambayo inafanya kazi na ule mfumo wa ruzuku kwa kidigitali. Hivyo mkulima anaenda kwa wakala na namba yake, wakala anaingiza namba ya mkulima kwenye ile application, inarudisha taarifa za yule mkulima kwamba ana shamba kiasi gani na ana uwezo wa kununua mbolea mifuko mingapi kutokana na ukubwa wa shamba lake. Kwa hivyo mfanyabiashara akishajihakikishia kwamba mkulima huyu anaweza kununua mifuko kadhaa ya mbolea, ataingiza hiyo idadi ya mifuko anayotaka kununua na kuskani QR code ambazo zimekuwa labeled kuwa ni QR code za mbolea ya ruzuku. Kila mfuko wa mbolea una QR code yake ya utambuzi. Kwa hivyo mkulima kama anataka kununua mifuko mitatu, mfanyabiashara ataweka mifuko mitatu na kuskani hizo QR code tatu na kukamilisha manunuzi ya mbolea ya ruzuku. Na pia katika msimu wa mbolea wa 23/24 mfumo wa ruzuku umeboreshwa kiasi kwamba manunuzi yote ya mbolea ya ruzuku yatategemea mkulima kuthibitisha kwa kutumia one time password ambayo inaitwa OTP itakuwa inatumika, hivyo kupunguza udanganyifu na wafanyabiashara kuchukua mbolea kwa kutumia namba za wakulima pasipo wakulima kuwepo.
Ili manunuzi ya mbolea ya ruzuku yakamilike, itabidi mkulima athibitishe kwa kutumia OTP password ambayo atakuwa ametumiwa kwenye simu yake na mfumo wetu wa ruzuku.